Nimekuwa nairudia rudia hapa na naomba nirudie tena kwa kuwauliza nyie, dereva wa serikali bila kupata ajali inawezekana, kazi iendelee. Hii kauli hii ni halisia na ni kweli inawezekana kuendesha gari bila kupata ajali kama tu utazingatia mambo yote muhimu yanayopaswa kuyafuata unapoendesha gari, si tu ya serikali, lakini popote unapoendesha gari. Kauli hii kwa upande mwingine inasisitiza utendaji kazi unaozingatia maadili ya taaluma ya madereva wa serikali ambayo inamtaka kila dereva kuzingatia na kutii sheria za usalama barabarani. Na kwa maneno mengine ni msisitizo tu kuwa ukiwa dereva hasa wa serikali haimaanishi kuwa uko juu ya sheria, bali kila dereva anatakiwa kuwa mfano wa kuzingatia sheria, na hasa dereva wa serikali ambaye unajua sheria za serikali yako. Ni muhimu sasa madereva wa vyombo visivyokuwa vya serikali pia na wao wanapaswa kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo kongamano hili, moja kati ya jambo kubwa ambalo mtakiwa mlizungumze wakati wote ni nyie madereva wa serikali kuwa kioo kwa jamii, ili madereva wengine wawaige nyie. Zingatieni sheria za usalama barabarani. Nawapongeza sana kwa kuwa kauli mbiu hii pia utekelezaji inagusa hasa, inakwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaendelea kuitekeleza mpaka mwaka 25. Na jambo hili liko kwenye ibara ya 105 kipengele kidogo cha K ambayo inaelekeza serikali kuiwezesha jeshi la polisi pamoja na wadau na mambo mengine kuendelea na jukumu la kudhibiti ajali za barabarani. Ndugu washiriki, kama ambavyo mnafahamu, uwepo wa vyama vya wafanyakazi mahali pa kazi ni muhimu sana katika kuimarisha uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa, na kitendo cha leo kinaendelea pia kuimarisha waajiri na nyie waajiriwa. Vyama vya wafanyakazi vinatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia misingi ya kisheria namba 6 ya mwaka 2004 ya ajira na mahusiano. Sina shaka kwamba nyote mtakubaliana nami kuwa vyama vya wafanyakazi vimekuwa vikitekeleza masuala mbalimbali muhimu, yakiwemo yale ambayo nimeyaeleza hapa, lakini yako ambayo yanaendelea kutumika wakati wote. La kwanza ni kuimarisha ushirikiano na umoja kati ya mwajiri na mwajiriwa katika masuala mbalimbali, ikiwemo kutoa ufafanuzi kuhusu sheria, kanuni na taratibu na nidhamu zinazohitajika kutumika hapa nchini. Lakini mbili ni mwajiri kupokea changamoto zinazoelezwa na waajiriwa ili kuwezesha utendaji kazi kuwa utendaji wenye tija na maslahi. Nimemsikia katibu mkuu hapa akiorodhesha changamoto zake na ameniletea kopi hapa, ana changamoto zaidi ya 21 na anasema hizi chache. Lakini yote haya yanalenga kuimarisha mahusiano ya kitendaji mahali pa kazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Lakini kupitia mada hii tunaweza kufahamu mipaka na majukumu yenu na wajibu wenu kwa ujumla wa serikali. Kuna wakati mwingine kiongozi anazungumza jambo nyeti, anakuambia simama hapa, anasimama na wewe huko tu. Si unampisha kidogo. Sasa sijui kama mnatoka na huku mvua inanyesha, unafanyaje? Lakini yote ataelezwa hapa na watakuja kutoa mada. Tuna kipengele, tuna mada ya elimu ya afya ambayo nimeitaja mwanzo, ikiwemo na ile ya afya ya akili. Kupitia mada hii mtapata maarifa kuhusu umuhimu wa kuimarisha na kulinda afya ya akili katika utendaji kazi, kwani dereva mwenye msongo wa mawazo hawezi kufanya kazi kwa viwango vinavyotakiwa. Madereva wa serikali ni muhimu sana ukiwa kwenye kazi, utumishi wa sekta ya serikali. Serikali ni kitu kikubwa, lazima ukubali kuna vitu utatakiwa kuviacha.
Huwezi kusema ni haki yangu kila kitu. Hapana. Kila ngazi unayoifikia kuna vitu vingine hupaswi kuvifanya. Unatakiwa amka asubuhi ukiwa fresh. Kwa lazima ukacheze disco mpaka saa 10. Ukasema bado.
Miundo ya zamani ilikwamisha sana kada hii kupandishwa vyeo na madaraja. Boresho la pili, miundo ya sasa imeondoa kikwazo au kigezo cha kuhitaji sifa ya cheti cha majaribio ya ufundi almaarufu kama trade test. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, boresho lingine ni kubadilisha masharti ya madereva ya kazi toka masharti ya kawaida kwa maana ya operational service kuwa masharti ya kudumu na malipo ya uzeeni kwa maana ya permanent and pensionable. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Ujenzi kwa niaba ya madereva wa serikali tunaomba utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia serikali kufanya maboresho haya. Kama unavyojionea, kwa kweli imeleta ari na morali kubwa kwa madereva. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio haya ni hatua muhimu sana kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika kusimamia maendeleo ya utumishi wa umma hususan kada ya madereva. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kutoa wito kwa waajiri wote kuhakikisha kuwa madereva wote ambao hawajapewa barua za kuthibitishwa kazini au kubadilishiwa masharti yao kwa rejea mabadiliko au maboresho niliyoeleza hapo juu, wafanyiwe hivyo mapema. Hii ni sambamba na maelekezo yaliyotolewa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupitia miongozo na nyaraka mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninalisema hili kwa kujiamini kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu uko pamoja nasi, na hii ni ishara kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo hili la stahiki za madereva serikali inalipa uzito mkubwa, na ndio maana uko hapa Mheshimiwa.